Kwa ajili ya kanisa la kisinodi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni sana katika viunga hivi vya Kanisa Katoliki Tabora. Ni furaha kubwa tunayokuwa nayo, na hasa baada ya Baba Askofu ambaye anashikilia idara ya walei kuwa ametufungulia rasmi kongamano hili, na hivi ametuondolea hofu yoyote ile, tunaweza kusema na kutembea kidedea. Asante sana Baba Askofu Edward Mapunda. Mimi lengo langu sasa hivi ni kuwakaribisheni katika viunga hivi vya Jimbo Kuu la Tabora, ambapo baraza limetujengea heshima kubwa ya kuwa wenyeji wa kongamano hili la tano la taifa la vijana wa Katoliki wafanyakazi Tanzania, lenye kauli mbiu simama nimekuteua uwe shahidi wa yale uliyoyaona. Baba Askofu Edward Mapunda ametufafanulia zaidi kuhusu nani aliyetamka haya na alikuwa anaelekeza kwa nani, na tunajua mwitiko wa Paulo mtume. Alifanya utume wake pasipo kujibakiza mpaka hata akapoteza kichwa chake kwa kukatwa kwa upanga kule Roma alipokuwa anashuhudia Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hivi nashukuru kwamba tumepewa fursa hiyo ya kuwa wenyeji wa kongamano hili, na karibuni sana. Zaidi ya hayo, napenda nichukue dakika chache sana, ikiwezekana hazipashi kuzidi 5, niwaeleze Tabora ni nini, kuna nini. Tabora yetu hii ilifikiwa na misionari tarehe ya 12 mwezi wa 9 mwaka 1878, wakiwa na lengo la kuelekea na kupeleka neno la Mungu na msalaba wa Kristo Yesu kulipandikiza katika maeneo ya maziwa makuu, wakilenga Ujiji na Rubaga kule Kampala, Uganda. Na walifanya hivyo kwa nyakati mbalimbali, hasa baada ya Christmas ya mwaka ule. Tangu hapo wamisionari wamekuwa wakija na kutoka, wakija na kutoka mpaka mwaka 1900 ndipo waliposimika hema yao hapa, wakakaa na hatimaye wakatuachia. Hivi sasa hatuna misionari hapa, wote wamesharudi ama kwa Mungu au huko walikotokea. Lakini basi walifanya kazi kubwa, kazi kubwa ya kuinjilisha, kiasi kwamba parokia ya kwanza walifungua katika jimbo letu hili ijulikanayo kule parokia ya Mtakatifu Yosefu Ndala, kama kilomita 40 na kidogo kutoka hapa kuelekea Nzega, mwaka wa 1896 ndipo walipofungua misioni ya kwanza ambayo sasa ni parokia ya kwanza katika jimbo letu. Na mwaka jana tumetimiza miaka 125 ya uinjilishaji huo wa misionari. Na mapadre wa kwanza tulipata mapadre Utatu Mtakatifu tarehe ya 28 ya mwezi wa 8 mwaka 1928, na tukaendelea hivyo, na hivi ndivyo tulivyo. Na hatimaye mwaka wa 60 Baba Mtakatifu akatujalia askofu wa kwanza Mwafrika ambaye alikuwa vile vile ni askofu mkuu wa kwanza Mwafrika katika Afrika Mashariki na Kati, katika nafsi ya Marko Mihayo, ambaye kwa sasa hivi tunamkumbuka zaidi kwa kukumbuka chuo chetu cha Askofu Mkuu Marko Mihayo Tabora. Kwa hivi hii ndio historia yetu, na yeye alipata daraja la uaskofu akiwa amelala katika eneo hili ambalo sisi leo hii tumejumuika kufanya kongamano letu. Napenda niwakaribisheni sana Tabora. Tabora inajumuisha kwa sasa hivi kama jimbo kuu majimbo ya Mpanda, Kigoma, Kahama na jimbo hili kuu lenyewe la Tabora. Zamani tulikuwa tunakamata ukanda wote wa magharibi tangu Mbeya mpaka Musoma, ilikuwa yote ni metropolitani ya Tabora, ikiwa pamoja na Singida na Mbulu mpaka mwaka 1988 ambapo waliundwa kanda ya Mwanza, na sasa hivi karibuni wakazidi kutupunguza, wakaunda kanda ya Dodoma. Lakini basi sisi tupo katikati hapa, wote mmekusanyika hapa, tuwatakieni heri na baraka za Mwenyezi Mungu ziwaongoze katika makazi yenu hapa Tabora, na hatimaye muweze kurejea majumbani mwenu. Tutatoa salamu kwa maaskofu wenu waliowaleta hapo baadaye katika siku zijazo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.